Billahi samil alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Mimi nimerudi tena, mimi nimekaa tena mbele yenu nikiendelea na maudhui hii na silsila hii ambayo ni tofauti. Ni tofauti kwa sababu inamueleza Allah subhanahu wa ta'ala, silsila ambayo inaeleza majina ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na mtu anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza kusoma Qur'ani, kitu cha pili kujua majina ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kitu cha tatu kusoma hadith qudsi. Hadith qudsi ni zile hadithi ambazo Mwenyezi Mungu, Mtume anasema fima yarwihi an rabbihi annahu qala, ama qala Allahu ta'ala. Ile ndo hadith qudsi. Vitu vitatu hivi ndio vinamfanya mtu awe karibu na Mwenyezi Mungu. Vipindi vilivyopita viwili tulieleza jina la Mwenyezi Mungu Allah, lakini jina hili la leo liko karibu sana na jina la Allah, na jina hili linatuhusu sisi tangu kuumbwa mpaka kuletwa duniani mpaka mwisho wetu kutoka duniani. Kwa hivyo ni jina kubwa, tangu sisi hatujaumbwa mpaka sisi tumeletwa duniani mpaka kuondoka duniani, sisi tumeshikana na jina hili. Na jina hili vile vile linawahusu viumbe wote, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mnyama na mwanadamu, samaki waliokuwa baharini, wadudu wanaotembea kwenye ardhi, wadudu waliokuwa mitini, ndege wanaoruka, wallahi wanahusiana na jina hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba tu ardhi na mbingu, alilileta jina hili akalipatia ni jina lake yeye, kabla hata haijaumbwa ardhi na mbingu, kwa sababu majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndio amejichagulia. Bali ni haramu kwenye Uislamu, hairuhusiwi mtu akampatia Mwenyezi Mungu jina ambalo sio lake, jina ambalo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu hakujipatia. Majina haya ambayo mimi nimeanza kuyaeleza ni majina tauqifia. Tauqifia maana yake nini? Ni majina Mwenyezi Mungu ama mtume ndio ameyapitisha. Mwenyezi Mungu, tukisema kwa Mwenyezi Mungu ana majina 99, ni kwamba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amejiita kwa majina hayo ama mtume alayhi salatu wasalam. Na majina Mwenyezi Mungu ni zaidi ya 99. 99 ni yale mashuhuri peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata alipomuumba Adam alayhi salam, alipowekwa roho, Adam alichemua, alisneeze. Malaika wakamwambia Adam, kul alhamdulillah, sema alhamdulillah. Adam akasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, yarhamukallah, Mwenyezi Mungu atakupa rehma zake. Hadithi pokewa na Mama Tirmidhi. Polepole tunalisongea ili jina kwamba sasa ishatajwa yarhamukallah, Mwenyezi Mungu atakupa rehma zako kuwa wewe umechemua. Watu hawajui faida ya kuchemua. Mtu akichemua moyo wake unasimama, lakini yeye hajui. Ndio nafaa useme alhamdulillah kwamba mimi nimechemua na moyo wangu umesimama na moyo wangu umeendelea kupiga. Ndio ukaambiwa yarhamukallah, Mwenyezi Mungu amekupatia rehma zake. Hadithi pokewa na Mama Tirmidhi. Na kwa jina hili sisi tunafaa kufurahi kwamba kuna jina linahusiana na rehma za Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Yunus aya 58, kul bifadlillahi wa birahmatihi, sema ewe mtume kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na kwa rehma zake yeye. Ona, kwa rehma zake. Fabidhalika falyafrahu, mtu anafaa afurahi kwa hiyo rehma ya Mwenyezi Mungu. Huwa khairun mimma yajmaun, rehma za Mwenyezi Mungu ni bora kushinda vitu vyote alivyonavyo mwanadamu. Rehma ya Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu kwa rehema yake ndio sisi tunahurumiana, kwa rehema yake ndio sisi tunaona, kwa rehema yake ndio tunazungumza, kwa rehema yake ndio tunatembea, kwa rehema yake ndio tunashika, kwa rehema yake ndio tunapata watoto, kwa rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio imesimama hii ardhi na mbingu. Jina gani hili? Hili ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ar-Rahman. Neno jina Ar-Rahman, wanavyoni wote walioandika kuhusu majina ya Mwenyezi Mungu Ar-Rahman wameliweka Ar-Rahman pamoja na Ar-Rahim kwa sababu yana uhusiano mkubwa sana. Maana yake zinaoana, maana yake zinaingiliana, maana Ar-Rahman na Ar-Rahim. Na katika maelezo yangu vile vile nitayazungumza majina haya mawili kwa wakati mmoja, Ar-Rahman na Ar-Rahim. Majina haya yote mawili Ar-Rahman na Ar-Rahim yametokana na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe toka kule nje uangalie rehma za Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake, wanavyotembea, wanavyozungumza, wanavyoshika, wanavyoangalia, rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia wanyama, angalia samaki, angalia watu wanavyopata riziki kwa njia ya ajabu, rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Abbas radhiallahu anhu, Ibn Abbas ni sahaba mtukufu katika masahaba wa Mtume. Na Ibn Abbas alipofariki, Mtume alipofariki, Ibn Abbas alikuwa na miaka 15, alikuwa mdogo sana. Lakini kwa sababu ya ukaribu wa Ibn Abbas na Mtume, Mtume akamuelimisha vitu vingi sana mpaka akawa anajulikana hibrul umma, ni mwanachuoni wa umma. Ibn Abbas anasema huma ismani raqiqani, ni majina mawili yanapendeza sana, majina mawili mepesi sana. Ahaduhuma araqu min al-akhar, jina moja lina huruma zaidi kushinda la pili. Na tutakuja kuona ni jina gani. Majina haya mawili kwenye Qur'ani yametajwa sana. Jina Ar-Rahman limetajwa kwenye Qur'ani mara 57 na jina Ar-Rahim mara 114. Kwa nini mara 114? Bismillahir Rahmanir Rahim katika kila sura, na sura za Qur'ani zote ni 14. Lakini kuna sura kwenye Qur'ani haina Bismillahir Rahmanir Rahim, Suratu Tauba. Bismillahir Rahmanir Rahim imerudiwa kwenye sura nyingine, Suratu Naml, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ipatikane Ar-Rahim mara 114 kwa hisabu ya sura za Qur'ani, sura 114. Ar-Rahman mara 57 na Ar-Rahim mara 114. Lakini kwenye Qur'ani vile vile neno Ar-Rahma na maneno yaliyopasuka kutokana na Ar-Rahma takriban mara 160. Kwa hivyo ni jina limerudiwa sana kwenye Qur'ani. Ibn Abbas vile vile anasema maana ya Ar-Rahman, si tukisema Ar-Rahman maana yake nini? Jina la Mwenyezi Mungu. Maana ya kwanza ni kwamba Ar-Rahman alladhi idha suila a'ta. Ar-Rahman maana yake ni yule ambaye kwamba ukimuomba anakupatia. Warahim, na Ar-Rahim alladhi idha lam yus'al yaghdab. Ar-Rahim ni kwamba mtu akitomuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakasirika. Allahu Akbar. Ar-Rahim ni kwamba ukiomba atakupatia. Ar-Rahim ukitomuomba anakasirika. Wanadamu wanaweza mtu akaomba leo, akaomba na kesho na akapewa leo, akaomba kesho, akapewa kesho, akapewa mwezi ujao. Itafika wakati mtu atachoka. Mwanadamu ni kwa sababu hana sifa hizi mbili, hana sifa Ar-Rahman wala hana sifa ya Ar-Rahim. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa bila kuombwa, na ukitomuomba Mwenyezi Mungu anakasirika. Ni vitu vingapi sisi Mwenyezi Mungu ametupatia na hatujamuomba? Uhai, kuona, kushika, kuzungumza na vitu kadhaa. Angalia sisi tunakula tu, tunakichukua kile chakula tunakiweka kwenye mdomo, tunaingia kwenye tumbo, kishamalizika. Lakini kwa rehema zake Mwenyezi Mungu amekifanya kile chakula kiwe kitasagika, kisagike katika tumbo, na kikisha kusagika Kila kitu kitafanya kazi yake. Maji yatafanya kazi yake, sukari itafanya kazi yake, chumvi itafanya kazi yake, mafuta itafanya kazi yake, nyama itafanya kazi yake, matunda itafanya kazi yake. Arrahmanu Rahim ni Rahman na yeye ndio Rahim. Na kile chakula kikisha kutumika, kile kibaya cha kutolewa, sasa Mwenyezi Mungu akaweka utaratibu kwamba kitatolewa. Arrahmanu Rahim, majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye rahma yake kwetu sisi ni kubwa. Kawaida mtu akikatwa anasikia uchungu. Kawaida mtu akikatwa anasikia uchungu. Mtu akichukua kisu akinikata kidole hapa, mimi nitasikia uchungu. Lakini Mwenyezi Mungu ameumba kwenye mwili wetu kuna kitu kikikatwa hatusikii uchungu. Na wallahi ni kwa rehema zake. Kitu gani? Nywele. Nywele sisi kuna watu wananyoa kila mwezi mara mbili ama mara tatu, na kuna mtu ananyoa kila siku. Lau kama kwa sio rehema zake kutoa ile navu ya uchungu kwenye nywele, kungekuwa na mahospitali za watu walazwe, wadungwe sindano, wapotezwe fahamu, mtu anyoe nywele zake, alafu akae hospitali angoje fahamu irudi, alafu ndo atembee. Lakini hebu angalia vinyozi vilivyoko hapa Nairobi, Mombasa, Lamu, Kilifi, Malindi, Kwale. Niko vinyozi ni kwa sababu sisi tunaenda kunyolewa na hatusikii uchungu. Lakini mtu akinikata kidole mimi nitasikia uchungu. Rehma zake Mwenyezi Mungu Arrahman Arrahim, kwamba amejalia kwamba nywele zetu zikikatwa hazitoi uchungu. Tungekuwa tunadungwa sindano, tunapotezwa fahamu, tunalala hospitali, mtu ananyolewa alafu ndo anatoka hospitali. Na hatungeweza hiyo budget ya kunyolewa kwa mwezi mara mbili. Hiyo budget hatuna sisi ya kunyolewa kwa mwezi mara mbili ama mara tatu. Tungetoa wapi bajeti ya hospitali kulala uwekwe sindano upotezwe fahamu? Arrahmanur Rahim, Arrahmanur Rahim, kwa rehma zake Subhanahu wa Ta'ala ndio amejalia sisi kwamba nywele zetu hazina uchungu. Ndugu zangu, majina haya Mwenyezi Mungu yatatufungulia uwanja mwingine wa kumjua Mwenyezi Mungu. Ndio tukasema pale mwanzo, kumjua Mwenyezi Mungu ni neema, ni ilmu bora ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno Ar-Rahman, baadhi ya wanavyoni wanasema kwamba Makuraish walikuwa hawajui Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala, wa idha qila lahum usjudu lirrahman, Makureshi wakiambiwa msujudieni Ar-Rahman, qalu wama Ar-Rahman, Rahmani ni nini? Anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura. Lakini hii ni kauli ya wanavyoni kwamba Makureshi walikuwa hawajui jina Ar-Rahman. Vile vile kwenye sera ya Mtume, yule sahaba Suhail ibn Amr, kabla hajasilimu Suhail ibn Amr alitumwa na Makureshi kwenda kufanya mapatano na Mtume, na Mtume akaandika Bismillahir Rahmanir Rahim kwenye ile mapatano. Suhaili akamwambia Mtume, mimi sijui Rahman, sijui Rahim, andika bismika Allahum, kuonyesha kwamba Makureshi walikuwa hawajui. Lakini ukweli vile vile Makureshi walikuwa wanajua Ar-Rahman Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema vile vile Makureshi kwenye Suratu Zukhruf aya 20, waqalu law shaa Ar-Rahmanu ma abadnahu, lau Ar-Rahman ingetaka sisi hatungewaabudu hawa masanamu. Ar-Rahman vile vile wanavyoni wanasema kwamba maana Ar-Rahman ni kwamba rehema zake zimewakusanya viumbe wake wote, kuwaleta duniani, kuwaruzuku, kuwapatia uhai, kuwapatia hewa, kuwapatia maji, kuwapatia afya na mfano wake. Wewe angalia viumbe wanavyopata riziki, angalia viumbe wanavyopata hewa, oxygen. Hii hewa sisi hatulipii, tunaipata bure. Na kuna mtu analala hospitali akawa anailipia oksijeni yake. Ar-Rahman subhana, kwamba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ametupa afya, kwamba sisi hatulipii oksijeni. Na lau kama tungekuwa tunalipia oksijeni, tungetoa wapi pesa za kulipia oksijeni ya siku? Ingekuwa mtu akiweka bajeti ya kila siku ya apate hewa, apate maji, yeye na familia yake. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye watoto 10, mwenye watoto 5, mwenye watoto 6, mwenye watoto 2, wote wanapata hewa bure kutoka kwa Mwenyezi Mungu Ar-Rahman Subhanahu.
Na Arrahim, neno Arrahim tulivyosema limerudiwa kwenye Qurani mara 114, ni rehma zake maalum kwa waja wake waumini peke yao, lakini wale waumini ndio watapata hii rahma special hii. Ile Arrahmani kila mtu atapata, kila mtu atabeba, lakini Arrahim ni rehma ya waja wake maalum waumini waliomwamini yeye. Kwa nini walioamini yeye? Kwa sababu yeye ndo anayefaa kuabudiwa, yeye ndo anayefaa mimi nafaa kuweka uso wangu chini kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Ahzab aya 43, wa kana bilmu'minina rahima. Mwenyezi Mungu amekuwa ni rahim kwa waumini. Mwenyezi Mungu hapa hakusema kwenye aya hii wa kana bilmu'minina rahmanan au rahmanan rahima, lakini wengine vile vile wanasema kwamba neno arrahim vile vile ni la viumbe vile vile, lakini kiumbe mwingine anaweza kuwa na huruma, tukasema huyu rahim kwa viumbe wake, fulani ni rahim kwa wanyama wake, fulani ni rahim kwa watoto wake. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha binnasi la raufun rahim. Raufu vile vile, rahim vile vile ni jina la Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim anasema Ar-Rahman dalun ala sifati almutaalliqati bidhatihi. Ar-Rahman ni jina lenye kuhusiana na dhati yake yeye Mwenyezi Mungu. Tukisema dhat kwenye ilmu ya tauhid ni yeye Mwenyezi Mungu alivyo. Warahim dalun ala sifati almutaalliqati bilmarhum. Rahim sasa ni ile sifa yake kwa viumbe wake. Jina hili Arrahman kwa ukubwa wake ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua sura kwenye Qur'ani akalipatia jina hili peke yake Arrahman. Kwenye Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Rahman, na ndiyo sura hii peke yake iliyobeba jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Rahman ni sura 55 katika upangaji wa sura. Sisi tunaamini kwamba Qur'ani ilivyoshuka sivyo ilivyopangwa. Qur'ani ya kwanza kushuka ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, lakini Mtume alivyozipanga sura za Qur'ani iko sura 98. Ar-Rahman ni sura ya 55. Kwenye sura hii Mwenyezi Mungu anasema Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Upangaji huu una faida kwamba Mwenyezi Mungu ametia jina lake kwanza Ar-Rahman, kisha akamfundisha Qur'ani, allama al-Qur'an, kisha ndio khalaqa al-insan, uumbaji ukaja baadaye. Kwa nini? Kwa sababu huyu aliyeumbwa ikiwa hatoweka mfumo wa Qur'ani ndio maisha yake, yale maisha yake yatakuwa hayana mwelekeo. Kwa hivyo Qur'ani kwanza, alafu ndio hichi kiumbe kinahitaji kichukue Qur'ani, Qur'ani iwe ndio mfumo wake katika maisha. Ukiangalia Suratu Maryam, sura ya Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya ya pili tu kwenye rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Zakaria, na rehma za Mtume kwa Bibi Maryam, na rehma za Mtume za Mwenyezi Mungu kwa Mtume Ibrahim, na rehma za Mwenyezi Mungu kwa Mtume Ismail. Suratu Maryam ni sura imejaa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema aya pili, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Dhikru rahmati, rehma za Mwenyezi Mungu kwa Mtume Zakaria ziko wapi? Kwa sababu Zakaria alipokuwa ataka mtoto, Zakaria ameishi siku nyingi bila ya mtoto, ndio baadaye akamuomba Mwenyezi Mungu kwa siku nyingi anataka mtoto. Na mtu kupata mtoto ni kwa rehma za Mwenyezi Mungu, na mtu kutopata mtoto vile vile ni kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona, hii Suratu Maryam inatuonyesha kwamba Suratu Maryam ni mama yake Mtume Isa alayhi salam. Ni kwa sababu hii Uislamu ni dini ya mitume yote, lakini kwenye Uislamu unavyomtukuza Bibi Maryam Ndio ikawekwa kwamba kuna Suratu Maryam, lakini hakuna Uislamu kwenye sura Qur'ani sura yenye jina la mama yake Mtume Bi Amina, lakini jina la mama yake Isa hii Suratu Maryam, kuonyesha kwamba mitume wote ni Waislamu na kuonyesha Uislamu ulivyomtukuza Bibi Maryam, ikapewa sura mzima, Suratu Maryam. Vile vile kwenye sura hii Suratu Maryam, Mwenyezi Mungu akikieleza kisa cha Mtume Ibrahim alayhi salam, kwa sababu Zakaria alipewa rahma za akapewa mtoto Yahya. Mwenyezi Mungu asema inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Rehma za Mwenyezi Mungu akampatia mtoto, akampatia Zakaria mtoto wake Yahya, vile vile na akampatia jina lake na akawa ni mja mwema. Vile vile Ibrahim alayhi salam kwenye Suratu Maryam, Mwenyezi Mungu anasema ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman. Allahu akbar. Ingekuwa inni akhafu an yamassaka adhabun min aljabbar ama adhabun min almuntaqim, lakini angalia adhabun min arrahman, adhabu inayotoka kwa Arrahman subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akimwadhibu mja wake anamwadhibu kwa huruma, anampatia adhabu arudi nyuma, na hiyo ni rehma. Anampatia adhabu akumbuke, arudi afanye tauba, na hiyo ni rehma. Sisi ndo huwa hatuoni. Jina hili Arrahman ndio Mwenyezi Mungu amelichagua akizungumza kuhusu arshi yake. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Arrahman ndio yeye amekaa vizuri kwenye kiti chake cha enzi subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratu Taha aya ya 5. Hili jina, hii aya tutairudia vizuri tukizungumza baadhi ya majina yatakayokuja baadaye. Na utukufu wa jina Arrahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua likae pamoja na jina lake la Allah. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Isra aya 110, Qul ud'u Allaha au ud'u Arrahman, mumuombe Allah ama Arrahman, ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, yoyote utakayokuomba Allah ama Arrahman, yote ni majina ya Mwenyezi Mungu na yote ni majina matukufu. Katika jina Arrahim, kwa sababu haya majina tunayaweka pamoja, tunayazungumza pamoja. Neno Arrahim, jina lake Mwenyezi Mungu Rahim, ndilo jina aliyolichagua kumpatia vile vile sifa ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Tauba aya 128, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Na kule Mwenyezi Mungu vile vile Arrahmanur Rahim. Yani Mwenyezi Mungu amechagua katika majina yake majina mawili akampatia Mwenyezi Mungu, akampatia Mtume Raufu na Rahim. Na kwenye majina Mwenyezi Mungu kuna Raufu na Rahim. Lakini ndugu zangu, tofauti kabisa Raufu na Rahim ya Mwenyezi Mungu na Raufu na Rahim ya Mtume alayhi salatu wasalam. Hili jina Rauf ni majina ambayo kwamba nitakuja kuyaeleza vizuri baadaye. Katika aqida ya Waislamu, aqida ya Muislamu, tukizungumza kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa ya rahma na kiumbe ana sifa ya rahma ama ya huruma, hatufai kufananisha wala hatuwezi kueleza kwa maana ambayo kwamba haikukusudiwa. Ndio hiyo min ghairi tashbih, hufai kufananisha rehma ya Mwenyezi Mungu na rehma ya kiumbe. Mimi naweza kwamba na huruma, mwingine kule nje anaye huruma, anayenisikiliza ana huruma, lakini huruma ya Mwenyezi Mungu na ya Mwenyezi Mungu ni tofauti, kwa sababu laysa kamithlihi shay, Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe wake wala na kiumbe wake yote. Wala hufai kufananisha tamthili ukasema kwamba jambo hili la Mwenyezi Mungu ni sawasawa na jambo hili la mwanadamu, wala takyifu wala kuliwekea lilivyo hairuhusiwi, wala ta'wil wala kulitafsiri kwa kinyume na maana yake yaliyokusudiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe amejiwekea kwamba ana huruma. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul An'am, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Mwenyezi Mungu amejiandikia kwamba yeye ana huruma.
Kwamba yeye peke yake ndiyo Arrahman. Na hii huruma tunayoiona kule nje yote ni huruma moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ni moja tu. Hadithi ipokewa na Imam Bukhari, ipokewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu. Mtume anasema ja'ala Allahu rahma mi'ata juz, ile huruma ya Mwenyezi Mungu ni sehemu 100. Fa amsaka indahu 99 juz'an, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amejiwekea huruma 99. Wa anzala fil ardhi juz'an wahidan, hapa duniani ni moja peke yake, huruma moja peke yake. Famin dhalika aljuz tatarahamu lkhalq, ile huruma ya viumbe wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu ni hii moja tu. 99 ziko kwake yeye Mwenyezi Mungu, tutaziona, tutazipata biidhnillahi tukiingia kwenye masala ya barzakh na kaburini na mpaka hisabu mpaka peponi. Hebu fikiria rehma ambayo kwamba iko duniani, ile huruma ambayo kwamba iko duniani ya wanadamu, ya wanyama, ya samaki, yote hii huruma yote hii ni moja tu Mwenyezi Mungu ameiweka hapa kwenye ardhi. Mimi natoa mfano tu ya huruma ambayo iko kwa mzazi kwa mtoto wake kwenye mazingira ya baridi. Kwa mfano hapa Nairobi, siku za baridi, mwezi wa 7, mwezi wa 6, wa 7, wa 8, baba yuko kwenye nyumba yake na watoto wake, akaamka usiku, akienda kitandani akamkuta mtoto wake mdogo amelala na baridi inampiga na blanketi liko ubavuni wake. Kwa sababu ni mtoto mdogo amelala, hana wewe kwamba atamka atachukua blanketi atajifunika. Baba ataona mtoto wake baridi inamuumiza. Wallahi ni huruma ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka kwa mzazi kulichukua lile blanketi kumfunika mtoto wake. Si ujanja wa mzazi wala ndugu yake mkubwa, ni rehma peke yake. Ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwa mnyama paka, kabla hajajifungua kutafuta mahali salama atajifungua. Ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ndege kutafuta mti wa kujenga nyumba yake, wakwenda kutafuta manyasi akatengeneza ile nyumba kabla hajaweka mayai, kabla mayai hajakuwa tayari, mpaka watoto wa ndege wakazaliwa, mpaka wakatafutwa chakula. Ni rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni rehma moja tu iko kwenye ardhi, zile 99 ni zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi tukimaliza, Mtume anasema tatarahamul khalq, hiyo viumbe wote ni ile rehma ya Mwenyezi Mungu moja tu. Famin hatta tarfa'u alfarasu hafiraha tahta waladiha khashyata an tusibahu. Mnyama, ng'ombe, farasi, ndovu, anahisi kwamba yeye amemkanyaga mtoto wake. Kwa rehma za Mwenyezi Mungu, Mtume anasema ndio ule anatoa ule mguu asimuumize mtoto wake aliyemzaa. Hii ni rehma moja tu ambayo kwamba iko hapa kwenye ardhi. Kwa sababu ya wakati, mimi nasimama hapa. Kipindi kinachofuata nitamaliza sehemu ya pili ya Ar-Rahman. Nitakuja kuzitaja rehma za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba sisi hatujaziona kwenye maisha yetu. Tujue utukufu wa jina hili Ar-Rahman na jina hili Ar-Rahim. Nitawafungulia milango mimi tuzione zile rehma za Mwenyezi Mungu karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mimi nasimama hapa, tutakutana kipindi kinachofuata insha Allahu Ta'ala. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.